Yes bana, jina la Master J ni moja kati ya jina ambalo lina heshima kubwa sana kupitia mziki wa Bongo Flava. Tunafahamu kuhusiana na movement za Master J akiwa kama producer kuhakikisha kwamba mziki wa Bongo Flava unafahamika duniani kote na wasanii wanashine kinoma noma kupitia mipaka mbalimbali mbali. Sasa ni kama vile Master J aliamua kukaa pembeni hivi kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava na huku akizungumzia kuhusiana na sababu ambazo zimepelekea yeye kuamua kukaa kimya. Moja kubwa ambalo Master J alitusanua ni kuhusiana na kiwanda kutokuwa fair kwa baadhi ya mambo, akiamini kwamba mziki wa Bongo Flava unafaidisha tu wasanii, lakini sio watu wengine ambao wanatumia nguvu kubwa, energy ya kutosha kuhakikisha kwamba wasanii wanashine kinoma noma. Watu kama producers, watu ambao wanaandaa mdundo, nazungumzia ile audio, lakini pia kuna watu ambao wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kutengeneza video. Sasa hao ni moja kati ya watu ambao Master J akiwa na P-Funk Majani waliamini kwamba ni watu ambao hawapewi ile heshima ambayo inastahili kupata wa kupewa. Sasa hii ikamlazimu Master J kuweza kukaa pembeni hivi ili kulisoma kwa mbali ili game na kutazama ni kivipi ambavyo wataweza kuchukua hatua ili tu ile respect kwa upande wa maproducers, lakini pia respect kwa upande wa mavideo director iweze kukaa sawa, yani haki iwe sawa kati ya msanii lakini pia na producers. Lakini walienda mbali zaidi na kudai kwamba maproducers baadhi ambao wamekataa kuwa katika movement yao bwana, ni watu ambao wamekuwa machawa wasanii, yani wanalipwa pesa ambayo msanii ambaye anatamani kumlipa. Yani msanii anakwenda kurekodi, alafu msanii anapanga bei ya kumlipa producers, kitu ambacho kwa Master J anaona kama kipo sawa hivi, kwa sababu wote wana play part kubwa, na upande wa producers ndio mtu ambaye ana play part kubwa, means kwamba anahitajika kupata respect ya kutosha sana. Sasa ni kama vile Master J amerudi tena kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuposti clip ambayo imezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kama umemfollow Master J utakutana na clip ambayo inamuonesha mtangazaji kutoka kule nchini Marekani anaitwa Michael Blackson, ambapo yeye bwana kupitia mahojiano yake na kupitia kipindi chake ambacho alikuwa akifanya mahojiano, aliweza kuuliza baadhi ya mastaa kutoka kule nchini Marekani kwamba kuna listi ya wasanii kutoka Afrika na nitawatajia. Kama mnafahamu mtaniambia kama mnafahamu, lakini kama mwafahamu pia mtaniambia kama mwafahamu. Sasa kupitia listi ya mtangazaji yule pale Michael Blackson, alianza na msanii kutoka Tanzania, anamzungumzia Diamond Platnumz, na kupitia clip hii hapa inaonyesha jinsi gani ambavyo jamaa ambao walikuwa wakiulizwa swali lile pale wakitingisha kichwa, means kwamba hawamfahamu msanii Diamond Platnumz ambaye anatamba sana kupitia game la muziki hapa nchini Tanzania. Lakini kupitia listi ya mtangazaji yule pale alikuwepo Wizkid, ambaye kupitia jina la Wizkid ilionyesha jinsi gani ambavyo wale jamaa ambao walikuwa wakiulizwa kupitia interview ile pale wakionyesha ni kivipi ambavyo wanamfahamu Wizkid na kusema kwamba wanamfahamu. Sasa kupitia clip hii hapa ni kama vile imemhuzunisha Master J na kuja kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika post ama caption ambayo inasomeka hivi: narudia tena, vijana mnapambana sana na siku hizi mnapiga hela ndefu, sema msijisahaurishe kuwa safari ya international bado sana, naomba muendelee kukaza zaidi, asanteni. Zeni akaweka na emoji ya kushukuru, Zeni akamalizia na hashtag be creative international, hatutafika na sounds za watu. Ebana, ni kama vile anakumbusha wasanii wa Tanzania kwa ile ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii kwamba wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanafahamika international, lakini zile level za international ni kama vile bado sana, kwa sababu ngoma zao ambazo wanazipiga zina sound za kukopi, yani wana sample sana sound kupitia mabiti yao. Sasa kupitia ujumbe ambao Master J ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kama vile Jiwe moja hivi linataka kuua ndege wawili, kwa sababu kupitia ujumbe huu hapa ukisoma kwa makini utaona ni kama vile Master J anashutumu ma producers ambao wanatengeneza ngoma za wasanii, ni kama vile jamaa idea zimekwisha na kilichobaki wana sample beat za watu wengine. Lakini pia kuna ujumbe kwa upande wa wasanii ambao anaona kuna moja ambayo nyingine wanapambana sana, lakini kwa level ambazo wanapambania ni kama vile kufika international bado sana. So huu ni ujumbe ambao Master J ameweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kama utasoma upande wa comment wao utakutana na comment negative kutoka kwa washikaji ambao wamekuja kucomment, na wengi wakidai kwamba ni kama vile Master J bana ana chuki za wazi wazi kwa baadhi ya wasanii, na ndio maana akaamua kushuka na ujumbe kama huu hapa. Na wengi wanakuja mbali zaidi na kudai mbona kama hii inakuja kipindi hichi ambacho wasanii wametoa ngoma kali na zina trend kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu ukipita kwa upande wa Alikiba utakutana na ngoma Sumu ambayo inafanya poa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia ukija kwa upande wa Diamond Platnumz utakutana na magoma ambayo ameweza kuyaweka kupitia ukurasa wake wa YouTube. Pale utakutana na ngoma ambazo zina trend kinoma noma. Sasa ngoja nisome kwa zile comment kwa uchache tu kwa wale ambao wamekuja kucomment. Kuna huyu jamaa anajiita Tizniz anakwambia kweli yenye kukuumiza, kweli yenye kutuweka huru, Zena ka mtagi Master J. Lakini kuna huyu anaitwa Baby Guy anakwambia ila kuna vilaza jamani, kwani Master J kaongea kipi kibaya hapo? Si kasema ukweli, mbona mnakuja juu? E bana, kuna huyu anajiita Lamedi anakuambia tunafanya copy and paste sana, tunaacha kujitafuta. Master J it is hard kufikia uko bila kuwa wa tofauti sana. Lakini kuna huyu anajiita Sangara anakuambia kaka, sisi tunawezaga kutupiana vijembe tu kupitia mitandao ya kijamii, so huko international hatuwazi kabisa. Lakini kuna huyu anajiita Praise anakuambia pure fact they need some true industry grows to take aim to that next level. If you are people what I'm saying, they need gatekeepers. The global industry is an occult. So huu ni moja kati ya ujumbe ambao jamaa amekuja kushuka kwa ile ambalo Master J ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. E bana, kwa ile ambalo Master J ameweza kushuka nalo ni yupo sahihi ama jamani kama vile amepuyanga kwa ile ambalo Master J ameweza kuliandika? You drop your comment zenu get back kupitia uwanja comment kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Go by the name Jackson Jambele Bizman na komika safi kabisa. Hapa naitwa Bina TV, chimbo moja tu ambalo tunakupa yale mastori ambayo yana trend up.